Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Muda mchache kupitia mitandao ya kijamii tumeona picha mbalimbali zikisambaa, CEO wa Azam FC akiwa pamoja na Yusuf Bakhresa ambaye ni mlezi wa Azam FC pia pamoja wakiwa katika makao makuu ya Azam FC, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho wamekiposti Azam FC wao wakiandika guess what Big Boss Yusuf Bakhresa na CEO Abdul Karim Popat, na wengi wakienda mbali zaidi wakisema kuwa kile ambacho kimefanyika ni Feisal Salum kuendelea kubakia Azam FC na kwamba hauzwi. Pia kupitia peji mbalimbali za viongozi wa Azam FC ikiwemo Hashim Ibwe, pia yeye aliposti namba 6. Lakini pia tajiri yao Yusuf Bakhresa akacomment akiandika he is here to stay. Kumekuwa na tetesi hizo jioni hii, lakini moja kwa moja tumeona si vibaya sana tukimpigia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC Zaka Zakazi, yeye atuthibitishie picha walioiposti alichokiandika Hashim Ibwe. Lakini pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram comment ya CEO kwamba done and settled kuhusu Feisal Salum Feitoto. Ni kweli? Zaka, habari yako?
Alhamdulillah, habari salama kabisa, tuko wazima, tunashukuru Mungu.
Karatu vipi, mnaendeleaje Azam FC mkiwa bado mko pre-season?
Karatu ni baridi, baridi kwelikweli, kulikucha vibaya leo. Ilikuwa nyuzi joto 11 asubuhi, zikapanda panda mpaka 13 kwenye saa 4 saa 5 hivi, lakini mchana mchana jua kidogo likawaka, ikapanda panda mpaka 22 na sasa hivi imedrop tena mpaka 10. Yani hapa sasa hivi hatari.
Pole sana.
Asante sana.
Mazingira ya kambi, lakini pia wachezaji kuzoea, tunafahamu pia mna baadhi ya wachezaji wapya ambao ndo mara ya kwanza kuishi Tanzania. Vipi mpaka hivi sasa?
Kwanza kabla ya yote, Kanute kafika, yupo tayari, kashaungana na timu.
Kanute mmemtambulisha jana jamani, Putin.
Putin yupo tayari, Putin tayari kashaungana na timu na Manyama leo kasaini tena, kitu cha msingi sana. So tunaendelea vizuri kambini. Kambi yetu tunamaliza kimsingi, tutamaliza kesho. Kesho tutamaliza kila kitu cha uwanjani.
Ndio.
Kesho kutwa tarehe 14 Alhamis tutakwenda Ngorongoro, tutakwenda kutembelea wanyama, kusalimia wanyama.
Ndio. Ndio.
Kwa kama kuna wanyama wote nataka tukawasalimie kule, hata kama kuna mnyama umemsikia sikia mjini anatajwa tajwa, tutaenda kumsalimia kule, tutakuja kule tutawasalimia.
Mnyama alitajwa sana. Mnyama alitajwa sana.
Mnyama alitajwa tajwa sana, mnyama gani tena huyo?
Mnyama Simba alikuwa anatajwa kwenye anga zenu za Azam FC.
Basi tutaenda kuwasalimia na kule wapo, tutaenda kuwasalimia Ngorongoro, wapo tutaenda kuwasalimia kule.
Mtaenda kumpa salamu. Zaka, tueleze kile ambacho tunakiona kwenye mitandao ya kijamii, lakini picha ambayo imepostiwa na ukurasa wenu wa Instagram kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Fei Toto, ni kweli hauzwi?
Mbona sisi tumesema mara nyingi sana, Feisal hauzwi, si hatumuuzi. Sisi mtu anayetaka kumnunua Feisal ajipange, aje na pesa ya chini kabisa, ndogo kabisa, ni bilioni 2.5, ndio hela ndogo kabisa, kwa sababu tunatakiwa tutoe bilioni 1 tuwape Yanga.
Bilioni 2.5. Ndio.
Ndio makubaliano yetu wakati wanatuuzia Feisal, walituuzia Feisal wakasema huyu Feisal huyu ni mchezaji kama mtaka kumuuza mkamuuze maeneo mengine, lakini sio kwenye mbuga za wanyama. Mkimuuza mbuga za wanyama, huyu si mtakiwe mtupe bilioni 1.
Ndio.
So hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho tunakizingatia. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuja ajipange kwenye kiwango hicho, alafu tuongee, sio kwamba tukampata ndo tuongee. Kwa hiyo tumepima upepo, tumeangalia wanaorukaruka wote ambaye anaweza kufika hapo. Ndio maana tukasema kabisa kwamba hawezi kuondoka. Yupo sana.
Mkataba wa Feisal Salum bila shaka unaisha msimu ujao, lakini taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni ni kwamba ameongeza mpaka 2028. Kuna ukweli wa taarifa hizi Zaka, na wewe pia ndo mtu pekee wa kutuweka wazi kuhusiana na deal la Feisal Salum?
Hapana, mimi sijasikia, nimepiga simu hizo nyingi nyingi tu, napiga nauliza, jamani, mbona mimi sijapata taarifa hizi? Mbona nipo kwenye baridi huku? Kwa sijapata taarifa rasmi na sijapata muda wa kuwapigia viongozi wangu kuwauliza walioko mjini. Nikitaka kupiga simu nyingine imeingia, nikipiga hii hata wewe unipigia uliona simu yangu ilikuwa inatumika.
Kwa hiyo toka yeye anapiga iko hivi iko hivi. Kwa hiyo kimsingi sina lolote kwenye la kusema hilo, lakini kwa sababu kwenye mitandao inaonekana, mimi mitandao hii nishaona nishachoka kuamini vya kwenye mitandao. Mimi vya kwenye mitandao nikiangalia nacheka tu alafu naondoka. Kwa sababu moja, huyu Feisal ambayo anazungumza leo kasaini mkataba wa kuendelea kubakia Azam ni huyu huyu waliosema kaisha saini timu nyingine kule. Ni mitandao hii ilimpeleka timu hiyo, ikampeleka timu hii, ikampeleka timu hii.
Ndio.
Sasa leo unaiamini vipi mitandao? Kwa hiyo mimi naiacha tu kwamba hawa mitandao wanahangaika wenyewe tu bwana. Sidhani kama kuna kitu kikubwa kwenye mitandao. Mitandao ipo kwa ajili ya kuburudisha na tuburudike tu basi.
Comment ya tajiri Big Boss.
Yeah, si mchezaji wake yupo. Unajua Feisal yupo Azam FC na haondoki msimu huu. So anaposema he is here to stay, he means it. Ni kweli haondoki, yupo, atabaki Azam FC.
Anamaanisha
Sasa msimu ukiisha ndio kama ukiona tena akiandika he is here to stay, hiyo ni jambo lingine. Lakini kwa sasa he is here to stay.
Na watu wanaenda mbali zaidi kwamba pengine thamani ya Feitoto ndo inazidi kupanda.
Sasa Feisal akiwa anafundishwa na Ibenge unafikiri itakuwaje? Wewe imagine Ibenge yuko pale na maana anatia mambo. Atakuwa Ibenge akafundisha Drogba. Ibenge akafundisha Nicolas Anelka. Leo anakwenda kumfundisha Feisal Salum. Si unamuona anakwenda kuwa kama Drogba hivi. Hauwezi kuona anakwenda kama Drogba hivi.
Huku kuna Putin.
Hiyo Fai anacheza pale nyuma, juu yake yupo Jifte Kitambala Ibwe. Hivi unaona nini hapo itakapokuwa?
Tena.
Jifte Kitambala mkono wake mmoja una kilo 30. Yaani akiruka na kibe kifanya kikiwekea mkono kiko chali kule. Lile jitu ni jitu kweli kweli, jitu la miraba 6. Wewe ile jitu la miraba 4, wewe jitu la miraba 6.
Miraba 6.
Hatari, hatari. Ndio hiyo 6 unaona watu wamepost post 6. Hiyo ni hiyo, huyo ni Jifte Kitambala, mtu wa miraba 6.
Zaka, mmedhamiria nini msimu ujao? Kwenye eneo la viungo mna zaidi ya wachezaji 10, nimehesabu viungo 10 Zaka za kazi. Mna mpango gani na msimu ujao?
Na umehesabu viungo tu wakati, hujahesabu viungo wa pembeni kama mawinga. Unajua winga naye ni kiungo eh? Yaani sometimes winga anaweza akacheza kama forward au kama kiungo.
Unaona sasa?
Kwa hiyo kuna winga ambayo ni kiungo, wing midfield. Hiyo nayo ihesabie na ipo bado tunao winga ambao ni mawinga forwards na mawinga ambao ni midfield zote tunao. So ukiongezea hao, ongezea na wale winga midfields ambao tunao kama Sopu ni winga midfield, ongezea na hao ndani yake.
Idi Nado.
Kwa hiyo tunao wengi sana. Sasa kitaalamu iko hivi, mpira una asilimia zaidi ya 60 kushinda mechi endapo umeshinda ile vita kwenye kiungo, midfield battle inaitwa midfield battle.
Ndio.
Ile mipambano ya kwenye kiungo ukiishinda ile una asilimia 60 ya kushinda mechi. Sasa sisi tunaitaka hiyo asilimia 60, ndio maana tumewajaza viungo wengi sana pale ili tukashinde midfield battle kwa wapinzani. Lakini kabla hujaenda kushinda kwa wapinzani, lazima kwanza ushinde kwenye klabu yako. Kwa hiyo washindanishe hao, uwe nao wengi, washindane kwelikweli hawa kutafuta nafasi.
Ndio.
Atakayepata nafasi anajua kabisa nikizingua tu kuna mtu yuko nje, nikienda nje mimi ndio imekula kwangu. Kwa lazima nikicheza niweze kujitoa kwa uwezo wangu wote. Sasa ukishafanikiwa kuwapata wa hivyo waliojitoa kwa uwezo wao wote, ndio wanakusaidia kushinda midfield battle kwenye mechi. Na ukiipata kwenye mechi una asilimia 60 ya kushinda mechi. Unaonaje hiyo?
Hatari Zaka.
Hatari, hatari, hatari kweli kweli.
Ulichoposti Instagram kina maana gani Zaka za kazi?
Nimeposti vitu vingi sana. Kipi cha manyama au?
Picha ya mwisho kuposti Instagram ina dakika 21, ina maana gani Zaka za kazi?
Inasemaje hiyo picha? Hebu nisaidie kusoma kilichoandikwa.
Zaka ni picha tu, simba yupo juu alafu chini kuna wanyama weupe na hesabu ambazo ni ngumu kidogo kuzichanganua.
Ni hiyo tunakwenda mbuga za wanyama kesho kutwa. Sitakwenda Ngorongoro, nimeshakwambia tutakwenda Ngorongoro hapa. Kwani hapo leo nini sasa tunakwenda Ngorongoro jamani? Mbona nimeshasema? Nimeshasema tunakwenda Ngorongoro kuangalia wanyama tarehe 14. Ndio nimepost hiyo. Sasa watu wanyama wa Ngorongoro tu hao.
Basi tumalize kwa kusema he is here to stay.
He is here to stay. He stays put.
Hauzwi.
He is here to stay. He stays put. Feisal Salum Failasufi Zanzibar finest. Majina milioni 3 kidogo.
Stay put. Shukrani sana Zaka, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.